Karibu kwenye chaneli yetu hapa YouTube. Kwenye video hii tutajifunza namna ya kuchora ER diagram kwa kutumia software. Tutatumia software ambayo ni open source, inapatikana free. Unaweza ukadownload na kuinstall kwenye kompyuta yako. Nimeweka link hapo kwenye video description, unaweza ukaclick hiyo linki ukaenda kudownload hii software ukainstall kwenye kompyuta yako. Tutajifunza namna ya kuchora entity. Entity wanakuwa na umbo la mstatili kwenye ER diagram. Kwa mfano kwenye diagram yangu hii hapa na entity watatu. Wa kwanza ni student, wa pili ni course, wa tatu ni department. Hizi ni entity zinakuwa kwenye umbo la mstatili. Tutajifunza pia namna ya kuchora attributes zinakuwa na umbo la oval kwenye entity wa student na attributes ambazo ni hizi hapa, na course na entity, na attribute watatu, na entity wa department na attribute wawili. Tutajifunza namna ya kuweka primary key kwenye attribute. Kwa mfano kwenye entity wa student, kwenye attribute ya registration number hii ni primary key. Kwa kama ni primary key unaiunderline. So primary key unaiunderline kwenye entity relationship diagram. Kwenye entity wa course, primary key ni course ID, nimeiunderline. Kwenye department, primary key ni department ID, nimeiunderline. Tutajifunza pia namna kuweka foreign key katika attribute. Mfano kwenye entity wa student, foreign key ni department, nimeiunderline lakini na vidoti doti, na course ni foreign key, nimeiunderline lakini ina vidoti doti. Tutajifunza pia namna kuweka relation. Relation ni umbo la diamond kama linaonekana hapa, lina specify relation. Tutajifunza pia namna kuunganisha sasa kati ya entity moja na entity mwingine kwa kuweka hiyo relationship either one to one, one to many au many to many, inaitwa ni cardinality. So kuna maumbo ya namna hii, hizi line hii ina specify one to many, tutaona katika namna tunavyoenda kuchora. Tutajifunza pia multivalued attribute ambayo ni hii hapa, of course nimeconnect hapo, tutaona hii ina maana gani. Tutajifunza namna kuweka key. Key yetu ni hii hapa, ina specify kwamba key, foreign key ina line ambayo ina vidoti doti. Primary key ina single line, multivalue attribute ina umbo la oval ambazo ni double, entity ina umbo la mstatili na relation yenyewe inakuwa na umbo la diamond. Mwisho kabisa tutajifunza namna ku export kazi yetu, kuiexport kwenda kwenye PDF, kwenye Microsoft Word na kwenye image ya PNG. So hili ni faili ambalo tumeli-export katika PNG, katika picha. So unaweza ukaitumia kwenye report, kama una report, assignment au project, ukaitumia hii picha kuiweka katika report yako. So hii just ya image ambayo tumeiexport kutoka katika software ambayo tunaitumia. So hii ni PDF, of course ni hii ni PDF na yenyewe ambayo tumeiexport kutoka katika ile software ambayo tutaitumia kwa ajili ya kuchorea hiyo ER diagram. Of course tuna relation tatu. Relation ya kwanza ni student, ya pili department, ya tatu ni course. Sometimes unaweza kukusanya requirements kisha uka-identify hii ni entity wa kwanza. Entity anakuwa na umbo la, anakuwa na noun. Entity ni noun. So kama ni scenario imeandaliwa na uweze kuzitambua entities zinakuwa na umbo la, zinakuwa na noun. So student, department na course hizi ni noun. Alafu ndani kunakuwa na zile attributes. So tutatumia hii kama relation yetu kwa ajili ya kutengeneza hiyo ER diagram. So final utaingia katika software kama hii na output ya mwisho itaonekana kama hivi, kama inavyoonekana. So huku upande wa kushoto kwenye panel kuna icons mbalimbali ambazo unaweza kuzichagua kwa ajili ya kuchora ER diagram. Kuna entity relation, niki expand unaweza kukuta kuna hii haya maumbo mbalimbali. So kuna hizi attributes kama unavyoona, kuna hii hapa ambayo ni relationship, kuna umbo hili hapa ambayo ni weak attribute, na kuna hii ambayo ni derived attribute, kuna hii ambayo ni multivalue attribute, na hii of course hii ni relation, umbo la diamond. Of course kuna hii ambayo inatumika kwenye class, unapochora class diagram unatumia shape namna hii. So software hii inatumika katika namna nyingi, so lazima uchore ER diagram, unaweza ukachora hata class diagram au flowchart pia unaweza ukaitumia kwa sababu ina maumbo ya flowchart hapa. Okay, now. So kuna hizi relationship, kuna hii optional ambayo 0 to many, of course hatuitumii. Tuna of course tuna 1 to many, tuna many to many, of course zote unaziona hizi. Hizi ni connect ambazo ukazitumia. So tuone namna ambavyo unaweza kaistart hii program ukaanza kuchora ER diagram kwa kutumia hii software. So hii just like a text, unaweza kaandika tu text, haina shida, ukaiweka text. Kisha unakuja ku export hii kazi yako, unabonyeza file, unabonyeza export as hii hapo, kisha unachagua file extension PNG, JPEG au SVG au PDF. Lakini kama unataka uweke kwenye Microsoft Word kama report, una export as a PNG.
Okay. Baada ya kufanya installation ya software utakuja katika desktop start button, utaandika draw.io, ndio hii software inaitwa jina hilo. Ukishakuwa umeinstall tayari. So uta click hiyo software itafunguka kwa namna hii. So panel ya kwanza utakayokutana nayo ni hii hapa, ambayo of course just ni close, discard changes. Okay, now so ukifungua tangukia hapa. So just ni close, ni open tena. Okay, now so utakuja katika desktop start button, utaandika draw. Utaandika tu draw, itamalizia, itaonekana ni hii hapa. Au kama kuna icon kwenye desktop, uta click ile icon, utaibonyeza hiyo draw, hiyo software. Of course ita load namna hii, kisha itaangukia hapa create a new diagram. So nita click create a new diagram. Kisha nakuja katika hii dialog, nitaipa diagram jina, mfano nitaandika demo, jina la diagram demo. Kinachofuata kuna blank diagram, kuna flowchart, kuna class diagram, kuna swim lane, kuna entity relation, of course kuna sequence, kuna zipo nyingi. Of course zote hizi ni engineering diagrams ambazo wakazitumia zote hizi kwa ajili ya kuchora michoro mbalimbali. Kuna network diagram ambazo ni hizi, of course unaweza kuzitumia. So just unaona kuna router na switch na nini. Okay, now so sisi tunakuja katika basic, una click basic hapo, kisha unakuja kuchagua entity relationship diagram, by then unakuja create. Lakini unaweza kuchagua from the template, yani kuna kuwa na template huwa unakuwa na una modify the template. Lakini sisi tunachagua entity relationship diagram, au unaweza kuchagua blank diagram. Chagua entity relationship diagram, kisha bonyeza create. So watakuletea hii hapa by default. So hizi zote naziclick na ziclick na hii na click, kisha nabonyeza delete keypad kwenye keyboard, itakuwa imeondoka. So now tunaenda kutengeneza entity relationship. Tuna table tatu, of course tuna relation tatu. Tuna student, tuna department na course. Hizo ni entity zetu, tumezi identify. Ndani yake kuna attributes ambazo ni column names, course, registration number, phone 1, phone 2, email, department na kadhalika. Hii registration number ni primary key, unaona na nyekundu. Lakini course ni foreign key, unaona? Na hii ni foreign key. Course ni foreign key kwa sababu inatoka katika table ya course, na department ni foreign key inatoka kwenye table ya department. Lakini registration number ni primary key. Okay, now. So nitaanza na entity wa student. Nitakuja hapa katika mchoro wangu. Nita navigate hapa. Umeona, nitachukua hii rectangle. Tumesema entity ana umbo la rectangle. So nitaiclick, nitaidrop, kisha nitajust kui expand namna hii, kuiongeza kidogo namna hii. Humu ndani nitajust ku double click, kisha nitaandika kwa capital letter hii entity inaitwa jina la student, inakuwa na singular noun. By then na select student, nakuja upande wa kulia na just kuiformat hapa. Nachagua inakuwa bold, na click kwenye bold, itakuwa bolded. Nakuja kuchagua font size hii hapa, na just kui expand inakuwa labda for example inakuwa ni 24 hii hapo. Tayari nishatengeneza entity inaitwa student. By then na click student, na right click na click copy. By then na right click tena na click paste. Of course paste here, hii hapo student. So hii naisogeza hapa, hii itaitwa of course ni course. So naandika course, inakuwa na capital letter, so nasema course, andika course. Okay, so na paste tena, paste here. Hii ya tatu tutaipa jina la department. Okay, now so baada ya kusha kuchora hizo entity, of course hii ni tatu kama zinavyoonekana hapa katika diagram yetu. Student, department and course tumeshachora. Kinachofuata ni kuweka hizo nini, hizo attributes. Kuna attribute inaitwa course, registration number, phone 1. Phone 1 inaweza kuwa line ya Tigo, phone 2 inaweza kuwa line ya TTCL, ndo maana yake. Yaani mtu anaweza kuwa na line zaidi ya moja. Alafu kuna department, kuna email. Naomba makini hapa. Hapa kuna multivalued attribute. Attribute ambazo zinakuwa value zaidi ya moja. So tunaanza na hii attribute ya kwanza ya course. Tunakuja katika diagram yetu hapo. Unajua kuchagua umbo la oval ndio lina specify hizo attributes. Attribute inakuwa na umbo la oval. So unakuja hapa katika relation na click, itashusha hapo hizi attribute. Of course na click hii attribute na click, of course hii ni weak. Nachagua hii attribute na click na drop hapo. Kisha na expand namna hii. Okay. So hii ni attribute. Ya kwanza itakuwa ni registration number. So na just ku click ili neno liko humu na edit, naandika registration number. So kwa sababu registration number ni primary key, reg number kwa sababu ni primary key. So unaona tunai underline. Registration number ni primary key, nimei underline. So na expand namna hii kidogo, kisha na position inakaa namna hii hapo tena. So na just ku copy. So copy and then paste here.
Paste here. Ya pili tumesema ni nini? First name. So unakuja hapa naangalia ya pili ni just course. So nakuja kwenye mchoro wangu huu hapo. Okay, now. So nakuja kuitoa ile registration number, naandika just course. Yes, course. Course inakuwa namna hii. So ukiangalia hii course sio primary key. Kwa hii underline tunaitoa. Underline tunaitoa. So just kuna ni delete, nije hapa kwenye hii attribute, nachukua hii attribute ya pili, hii achana na hii ambayo ilikuwa ni primary key, naichukua hii ya pili na just quick click itatokea hii hapo. So na hii expand namna hii. So nakuja hapa hii naipa jina hii inakuwa ni just ya course. Okay, now itakuwa ni attribute ya course. So na just ku control C shortcut ya copy, control V shortcut ya kupaste. Ya tatu itakuwa ni nini? Just ni check. Itakuwa ni department na itakuwa ni foreign key. So nakuja hapa na just kui rename hii naandika department. Itakuwa ni foreign key. Foreign key tunaziwekea line ambayo ina vidoti doti. So nakuja hapa kwenye just line ambazo ni hizi. Of course ni hizi hapa. Na click hii dotted line na click dotted line. Kisha hapa na just ku resize dotted line hii hapo. So na click dotted line na ileta hapa. So kwenye course tumesema ni foreign key, kisha na just ku click na ku copy na kuja kuiduplicate katika department. So tumesema na department na yenyewe ni foreign key. Kinachofuata ni kuweka hii phone 1, phone 2 na email zote kwa pamoja zinaitwa ni address. So address itakuwa ni multivalued attribute. Ni attribute ambayo mtu anaweza kuweka value zaidi ya moja. So nakuja hapa nachagua multivalued attribute, of course hapa. So multivalued attribute hii hapa. So na click na drop na iweka hapa. Okay, now. So hii itakuwa inaitwa address. Okay, now. So kwenye address just ni copy moja hapa ambayo ni hii. Kwenye address tutakuwa na phone 1. Of course itakuwa phone 1. So just ni rename hii, just nitaandika hapa phone 1. Of course itakuwa namna hiyo. Then again kutakuwa na phone 2, just nikicopy hapa hii itakuwa ni phone 2. Just nikiweka hapa. So hii itakuwa ni phone 2. Ya tatu itakuwa ni just email. Kwa hiyo nakuja kuipaste hapa na duplicate. Hii hapa itakuwa ni just email. So na just kuiweka hapa email. Just tena email kona. So unaona sasa kinachofuata ni kuja kufanya connections. So nitakuja hapa nitakliki single line untitled relation. So nitakuja kuchukua hii hapa line, nita click line itatokea. So nita just kujoin, nitajoin hapa. Of course nitakuja kuiconnect hii student entity na connect na attributes zinakuwa namna hii. So utaconnect vizuri, utahakikisha imekaa vizuri namna hii. Okay, so unaona hapa imekaa vizuri. Kisha na kuicopy na click hii na copy hii, just nakuja kuipaste, nikipaste na just connect sehemu nyingine. Na click hapo na connect na hii hapa. Okay, so nikimove hii, nikimove unaona na move na line yake namna hii, ina move na line yake. So now niweke vizuri just hapa. Okay, hapo imekaa vizuri na hii just niweke vizuri, nisogeze. Okay, now. So kinachofuata na kwenye department hii hapa. So na just kuicopy hii hapa line, just na copy na duplicate. Kinachotakiwa cha msingi usicross, hairuhusiwi kucross, yani kuunganisha hivi. Hii ni kosa, umecross hapa. Kwa unatakiwa hii uilete pembeni huku kama unaweza. Hii hapa uisogeze, so na just kuiselect, uisogeze pembeni namna hii. Kwa nini? Kwa sababu hairuhusiwi kucross. Okay? So kinachofuata ni kuconnect hii RS na hizo multivalued attribute. So cha kwanza kabisa ni kipaste line yangu. So hii RS of course ita connect hapa kwenye entity wa student, hiyo RS ita connect hii. Alafu hii phone 1, phone 2 na email zita connect kwenye RS kwa sababu ni multivalued attribute. So maana yake phone 1 hii hapo na just connect kwenye RS, ina connect hapa. Okay? So na hiyo phone 2 na just kuja kuiconnect hapa kwenye RS kwa sababu zimekuwa zinahusiana na RS. Again nakuja kwenye email na yenyewe nakuja kuconnect hapa. Inakuwa namna hii. Okay, so now ukiangalia entity yetu wa student na amekuwa completed. So registration number, course, department na kadhalika. Kinachofuata ni department. Kwenye department kuna department name na department ID. Department name na department ID. So nakuja kwenye department. So department na tushatengeneza department, department ID ni primary key imekuwa underlined. Department name Ni normal attribute. So kinachofuata tunamalizia kwenye course. So hatua inayofuata sasa ni ku add cardinality. Cardinality ni relationship. Relationship inaweza kuwa ni one to one au one to many au many to many. Hii kwa maana kwamba ukichora student na course, ngoja katika mchoro wetu hapa, unajua kwamba kuna student, kuna course. Lakini huku course imekuja kwa foreign key. Kwa foreign key ni primary key ya table fulani, imekuja katika table nyingine kuonyesha relationship. Kwa course ni foreign key, yani ni primary key katika table ya course. Kwa maana yake course ID ni primary key, imekuja huku kuwa kama course ambayo ni foreign key. Hii ikiwa maana kwamba katika table ya student au katika relation ya student hii hapa kuna data zita exist zaidi ya mara moja kutoka katika table ya course. Yani kuna data ambazo zitakuwa katika table ya course zitatoka hizo data kuja katika table ya student, hizo data zitakuwa ni nyingi. Yani ukisema one to many, maanake kuna mmoja ana participate kwa mwenzake zaidi ya mara moja. Yani kuna data zita exist zaidi ya mara moja, ikiwa na maana kwamba kila mwanafunzi utakayemregister hapa utamwassign na course. Kwa maana yake hii table ya student ita participate fully katika table ya course. Kwa nini? Kwa sababu kila mwanafunzi atakuwa assigned na course, yani atakuwa registered na course. Lakini table ya course ina participate partial katika table ya student. Kwa maana hiyo kwamba hii student itakuwa ni child table na course itakuwa ni mother table. Ile table ambayo ina participate fully kwa mwenzie itakuwa ni child, na ile ambayo ina participate partial kwa mwenzake itakuwa ni mother. Mother table ni ile table yenye primary key, kwa hapa course itakuwa ni ile yenye primary key ambayo itakuwa ni mother, lakini child itakuwa ni student ambaye ana participate fully kwa mwenzake. Fully ina maana kwamba yani data zita exist zaidi ya mara moja kutoka katika table ya course. Kwa kwenye table ya student kutakuwa na course nyingi ambazo zimejiduplicate katika column ya foreign key. Column ya foreign key inaweza kawa na duplicate value. Maana yake ni kwamba zime exist data zaidi ya mara moja. Kwa maana yake ile table ambayo ina participate fully itakuwa ni child, ambayo ina participate partially itakuwa ni mother. Kitendo hicho sasa tunasema una add cardinality katika relationship. Cardinality kwa maana kwamba student mmoja yeye anakuwa kwenye kozi moja, yani student mmoja ana participate kwenye kozi mara moja, lakini kozi moja inakuwa na wanafunzi wengi. Unaweza kukuta wanafunzi 200 wako wanasoma kozi moja, ila mwanafunzi mmoja anachukua kozi moja au program moja. For example, anachukua human resource program au anachukua civil engineering program. Kwa hiyo anachukua kozi moja tu au program moja tu, ila hiyo program moja inachukuliwa na wanafunzi wengi. Kwa hiyo ni one to many relationship. Kwa hiyo ikiona kwamba kuna mmoja ana participate kwa mwenzake fully na kuna mwingine ana participate partially kwa mwenzake. Okay, now so tuna add cardinality. Utakuja hapa katika hizi icons, utachagua icon ya kuna one to one. One to one manake kuna mmoja ana participate kwa mwenzake partial na mwingine naye ana participate kwa mwenzake partial. Kila mmoja ana participate partial. Kwa hiyo ni one to one. Na ni mara chache sana kukutana na relationship namna hii. Okay, now so of course how to find one to many. Hii ni many. Of course hii check one to many. So tunatafuta one to many. Of course hii one to many hii hapo, so tutaichagua hiyo hapo. So one to many hii hapa. So one to many just una click hii hapa, lakini ngoja. So just kuna moja hapa imekaa vizuri zaidi. One to many, of course just checking. Okay, na utafiki hapa one to many, uta just quick click. Of course ni hii. Utaiclick itatokea hapo. Hii hapo. Okay. Hii hapo. So baada ya kuiclick nakuja ku add cardinality hapa na nakuja ku connect hapa. Sasa ni kwamba mwanafunzi mmoja anachukua program moja. Mwanafunzi mmoja anachukua program moja. Ila program moja tunaamini inachukuliwa na wanafunzi wengi. Manake program ni kama course as well. So hii many inakuja katika upande wa nini? Upande wa huku kwenye hiyo ambayo inachukua wanafunzi zaidi ya moja. Nimeconnect pale. Hiyo many imekuja hapo. So natafuta relationship ya 1. Natafuta relationship ya 1, of course, hii hapa na click relationship ya 1.
Kisha na click huu upande wa 1 nakuja ku connect huku kwenye hii table ya student. Kisha nakuja naiacha hapa hivi namna hii. Just nikuonyeshe namna hii. So ukiangalia hapa, hapa kuna course many, unaona hii alama hapa ina specify many, hii connector. Hapa kuna student, kuna hii 1, unaona kialama hiki kama cha mkato kimewekwa hapa 1. So hapo hiyo tumeweka cardinality. Kinachofuata ni kuweka relationship. Relationship tunatumia diamond shape. So nitakuja katika of course ni hii hapa relationship, nitaiclick hii relationship hii hapo, nitaijust kuiongeza size. Okay, now. So ile kuongeza size nitakuja nitaiweka hapa hivi namna hii. Kisha nita connect. Hapa nita connect hapa na hapa nitakuja connect hapa. Just connect hapo namna hii. So nadhani inaonekana vizuri namna hii kwamba nina student na nani na course kama zinavyoonekana, student na course. Kwa hii ikiwa na maana kwamba sasa mwanafunzi mmoja anachukua program moja. Mwanafunzi mmoja anachukua program moja, lakini program moja inachukuliwa na wanafunzi wengi. Yaani program moja inaweza kuchukuliwa na wanafunzi wengi, inakuwa ni relationship ya 1 to 1 to many. Fuata ni kuadd relationship. So hapa na click inaiondoa, nasema sasa mwanafunzi anachukua takes. So relationship iliyokuwa kati ya student na course ni kile kitendo cha kutake, cha kuchukua. Kwa student takes, anachukua program au course. Lakini katika upande wa pili unasema course hiyo inachukuliwa na nani? Na mwanafunzi. So unaandika tu hapa, unageuza kinyume, inakuwa namna hii. Kwa lazima uonyeshe pande mbili. Student anachukua course, lakini course inachukuliwa na nani? Na student. Okay, so same cardinality tulioadd hapa tunakuja kuijust ni copy cardinality hiyo nakuja kuiadd kwenye student na department. Of course ni hapa. Mwanafunzi yupo kwenye department. Ipo relationship kati ya student na department. So just copy it. Nakuja hapa na duplicate. Of course ni hii, nime duplicate hapa hivi. Okay, now hapo. Nipunguze kidogo iwe hivi. Okay, now kaa hivi. Okay. So kinachofuata nini? Nasema kwamba student yupo ndani ya department. Kwa hii naifuta. Student yupo ndani ya department. So student has ana department. Student yupo ndani ya department. Lakini department ina wanafunzi. So hapa naweza kaandika labda student has a department, mwanafunzi ana kila mwanafunzi yupo registered kwenye department, lakini department inasajili, unaweza kusema sajili registers student. Department inasajili wanafunzi. Utakavyoona unafaa lugha ambayo utaona nafaa. Okay. So now kinachofuata ni kuadd cardinality. Of course hapa ni one to many. Kwa one to many kwa maana kwamba mwanafunzi mmoja anakuwa ndani ya department moja tu. Lakini department moja inaweza kuwa na wanafunzi wengi. Kwa one to many. Kwa maana yake mwanafunzi mmoja, ile moja yenyewe, so sasa nachukua hii cardinality, hii ni cardinality nimecopy na kuja kuipaste hapa. Hapa just kuja kuiconnect hapa. Na kwa namna hii. Hii hapa. So mwanafunzi mmoja just ni connect hapa, hii hapo kama unavyoona. So just ni resume. Mwanafunzi mmoja anakuwa ndani ya department moja tu. Kwa maana yake huruhusi ku cross hapa, kuileta hapa. Huruhusi ku cross. Unaona ilivyo cross hapa. Unakuwa huko kidogo ni uchafu na unakuwa haieleweki. So unaipitisha pembeni au unaiweka sehemu ambayo kwamba haita cross. So of course mimi niweke hapa hivi. Ukiweka hapa utakuwa umekosea. Kwa nini? Kwa sababu hapo kuna attributes. Yaani ukija kuiconnect somewhere labda somewhere, ukija kuiconnect somewhere labda ukija kuiconnect hapa katika attribute, hapo utakuwa umekosea. So utakuwa uiweke sehemu ambayo itakuwa ni safi, yani haitaingiliana na hizi attributes. So na unaweza kaisogeza hii attribute ukaiweka huko, no problem. Just isogeze hii hapo, alafu hii just ukaja kuiweka hapa, mradi tu isijichanganye. So just nije ni connect hapa, na just nije niweke hapa namna hii. So yes, okay, so unaona ilivyo arrange sasa hivi imekaa vizuri. So unakuja katika upande huu unaweka relationship ya many. So unakuja hapa na just find many. Hapa na click, nakuja hapa na just connect. So just kuja connect kwenye department. Of course hapo. So na just kuchukua hii line ya kuconnect hapa. Okay, now so tayari diagram yetu tunaona ishakamilika.
Okay, so kinachofuata ni just kuweka color. For example ni click hapo na click na kubonyeza control button nashikilia course pamoja na department, kisha naja kuchagua color hizi hapa, nachagua rangi ambayo ninaipenda. For example naweza kuchagua hii hapo, so ni click utaona itakavyoonekana, au nikachagua hii. So unaona ilivyoonekana namna hii. Oh yeah, just ni click chagua rangi ambayo ni sio kali, hii hapa. So nakuja kuchagua hizi attributes zote, phone, address, course hii hapo, department name, department ID, kisha nakuja kuchagua rangi hii hapo. So unakuwa namna hii. So unakuja kuchagua hizi relationships hizo, unakuja kuzipa rangi. For example rangi inaweza kuwa namna hii. So unaona sasa hivi jinsi ilivyotokea. So naweza nikaziweka zikawa bold. So na just kuselect all, control A, nimeselect all, alafu nakuja kuchagua hapa katika text, of course ni text, ndio kwenye text, kisha nabonyeza B. Umeona imezi bold zote, zote zimekuwa bolded. Ukitaka ku undo, control Z inakuwa nime undo. So hapa ni click bold na hapa itakuwa just hizo relationship zitakuwa zimewekewa bold. Primary key unaweza kaiwekea bold. So hii na hii registration number primary key na hii department ID primary key. So na kinachofuata ni kuweka legend au key. So nitakuja hapa kwenye hizi shapes, nita click shape hii hapo. So just shape hiyo nisha click hii hapo, nitaiweka namna hii. Shape yangu naweza nikaiweka hapo. Of course hii kwa ajili ya kuonyesha key. Okay, now. So baada ya kitu kama hicho najua ku click headings na click headings, heading ishatokea hii hapo. So just hapa naandika key namna hiyo. So after writing key nakuja na click text hii hapo, nime click, then nakuja na drop hapo text hii hapo. So hii ya kwanza itakuwa ni just primary key, naandika primary key. So na just kui expand namna hii, just itakuwa namna hii. Okay, ya pili itakuwa ni just a foreign key. So na just kuiandika hapa foreign key. Ya tatu itakuwa ni multivalued attributes. So nitaandika multivalued attribute. Ya nne itakuwa just relationship, just naandika tu relationship as a relationship. Then nyingine just itakuwa ni entity. So just nije kupaste, nitaandika tu hapa entity, just andika entity. Okay, now so inakuwa namna hiyo. So ni just kuzi arrange kwa hivi. Okay, now so inaonekana nice. Okay, now so hii ina maana gani? Nakuja kuchukua primary key. So primary key just single line, hii hapo single line, just ni resize hapo, hii hapo. So just nije ni copy, so nakuja kuipaste hapo, single line, of course primary key inakuwa underlined, nimeweka single line. Foreign key inakuwa na single line, so just nikija kuipaste hapo, hii just itakuwa ni foreign key. Multivalued attribute, of course ni address, na copy address na duplicate na ileta hapa, just na resize, inakuwa namna hii. Of course na double click inafuta kilichopo ndani tayari. Relationship just cardinality iliyoweka hapo, so just na copy na paste na resize, resize relationship inaenda na rangi yake, just nafuta maandishi yaliyokuwa ndani na just kuja kuiweka hapo, just kui place hapo, itakuwa ni just a relationship, just ni okay. Now kinachofuata ni entity. So najua ku copy entity, so na copy entity ya course, I just copy course na just duplicate. Nikija hapa na just kui resize, double click kutoa kilichopo ndani, then nakuja kui paste tu hapa hivi. Maana hiyo kinachofuata ni kuweka heading. So just click heading, heading yetu hii hapa. So just kuiweka hapa. Okay, now. So nachora hiki unaandika ni kitu gani? Lazima uandike kwamba hiki ni kitu gani kwenye heading. Andika ERD of what, or for example of student management system. So Baada ya kuandika kitu kama hiko, nitai expand namna hii, ERD of Student Management System namna hii. Okay, now so hii text just inakuja kuitoa, naandika for example college, yes, ni college of hizo hizo blah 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 blah. So utaandika college. So date just unaandika today date hapo. So just inakuja na hii control B ni shortcut ya ku bold. By then nakuja kuiweka katikati hapo, yes, ya katikati namna hii. Okay, now so project yetu kama inavyoonekana namna hii. So tumesha design ER diagram. Kinachofuata ni kui-export. So utakuja katika file, kwanza nitaisave project yangu, nitaisave kwenye for example kwenye documents, nitaandika demo, nitasave kama XML file ili siku nyingine nakuja kuiendeleza kama nataka ni edit. Kwa hiyo ni file extension ya kwanza. File extension ya pili nakuja kubonyeza export na export as a PDF. Nakuja kuchagua grid, nakuja kuchagua crop kwa ajili crop hichi kipande ambacho nimekichora hapo, kisha nakuja kubonyeza export. So na export kwenda kwenye nini? Kwenda kwenye documents, naandika naandika for example doc 1, document 1, document 1, kisha na save kama PDF. Again na bonyeza export na export as a PDF again, lakini grid siweki, naacha grid. Then nabonyeza export, kisha nachagua hii inakuwa ni document 2, nitaandika doc 2. So na save kwenye desktop. Kinachofuata na export as a picture, so nabonyeza ku export as a PNG, then kwenye zoom of course inaweka quality, naweka asilimia hizo 200, kisha naweka transparency, kisha nakuja kuchagua shadow, ila grid siweki. By then nakuja kuclick export as a image. Basi nakuja katika documents na naandika hii ni image. Okay, now so kinachofuata ni kuvisualize data zetu. Kinachofuata ni kuvisualize data zetu. So open document 1. Okay, so now kazi yetu inaonekana hivi. So na hizi hapa so unaweza ukazifix ukazidelete hizi connector kuja katika ile project yetu. Of course utamodify vizuri ukaziondoa. So of course hiyo document 1, document 1 ina grid lines, kama unaona grid lines zile kule nyuma kwenye background, lakini document 2 haina grid. So unaona tofauti kati ya hii ina grid line, so na grid line, lakini hii haina grid line. Of course inaonekana hivi, lakini tuna image, image hii hapa. So just niki open kwenye browser image yetu, so image kiweka hapo, image yetu ni hii hapa, inaonekana hivi. Yes. So image zile line hazipo, so utazifix zile line na utaziondoa zile line. Okay, now so unaweza kufungua Microsoft Word. So tunaassume kwamba ndio report. Utakuja of course uta click Microsoft Word, utakuja kuichukua image, of course ni hii, uta just kui drop na image yetu itaonekana namna hii. So kwenye format ya click image, nitakuja kwenye of course ni review format. Okay, now so image tayari imeshakuwa katika project, katika ripoti yetu. Kama ni ripoti ya Microsoft Word unaiandaa, Microsoft Word ndio hii. So huku chini unaweza kuendelea na bla bla nyingine. So kama ni report unaweza kaendelea na bla bla nyingine kwa chini. Okay. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza ER diagram kwa kutumia entity, kwa kutumia hii software inaitwa draw.io. Draw.io inachora diagram nyingi. So tutaona namna ya kuconvert sasa from ER diagram kwenda kwenye relational schema, alafu kutoka katika relational schema kwenda katika physical schema, kwa sababu Dhumuni kubwa la kutengeneza ER diagram ni safari ya kuelekea kwenye database implementation kwa ajili ya kuondoa constraint, kwa ajili ya kufanya database normalization. Kwa unapotengeneza ER diagram, tunaamini kwamba umeshafanya database normalization, kwa hiyo unakuja kutengeneza ER diagram. So ER diagram at least umesha normalize data kwenda katika third normal form. Ukishatoka hapo kwenye ER diagram unatengeneza relational diagram au inaitwa ni relational model. ER diagram sometimes inaitwa ER model na relational inaitwa relational diagram au relational model. Kwenye relational model au diagram inabadilika, hizi attributes zinakuwa ni kama columns, na hizi relationship hizi za diamond zinakuwa hazipo, na hii one to many cardinality inakuwa haipo. Kinachofanyika pale unaonyesha tu huyu student amechukua course ID kuja kuwa kama foreign key kwenye table ya course. Of course hii course ni foreign key, nimesahau kuiweka hapo, ni foreign key. So just nikiiweka hapo ni hii ni foreign key. So katika relational diagram maana yake una direct huyu student ameitoa wapi hiyo primary key kwenye relational. So kwenye physical schema unaandika query, kwa hiyo unabadilisha hizi entity kuwa object name au table name. Table name ni object, na hizi attributes kuwa variable au columns name, itakuwa majina ya column. Utaongeza nyingine data type, data size, primary key, foreign key, unique, null or not null. Hiyo inakuwa ni physical schema na unaandika query.